Yena mwanangu, usiniogope, mimi ndio mama yako. Naomba ujiandae uende ngomani. Wewe ndio mkombozi wa kijiji hiki na ndio malkia mtarajiwa. Jiandae mwanangu haraka.
Ndugu wana himaya ya utawala wa mfalme wake Kamwene.
Kamwene.
Kama tulivyotangazia kwamba leo tutafurahi pamoja na mfalme kwa ajili ya mtoto wake kutafuta mke ambaye ni malkia mtarajiwa. Kama mnavyojua hali ya mfalme wetu kwamba anaumwa, hivyo hawezi akafanya kazi zinazomkabili, na mtoto wake aweza akakabidhiwa hizo kazi bila kuwa na mke ambaye ni malkia. Hivyo tutashirikiana naye, tutafurahi naye ili aweze mtoto wake kupata mke. Karibuni sana. Na pamoja na hayo, taratibu zitafata, ngoma itapigwa, mabinti watasimama, watacheza, na baada ya hapo utaratibu utaendelea. Upande wa ngoma tunaomba mpige ngoma ili kijana aweze kuchagua malkia mtarajiwa. Kama tulivyojionea wenyewe, ngoma imepigwa na mabinti wamerudi. Kwa hiyo atasimama binti moja moja, atacheza mwenyewe ili mtoto wa mfalme ajionee aweze kumteua au kumchagua. Karibuni mabinti.
Unafanya nini sasa? Nakuuliza, unafanya nini sasa? Heshima ya kijiji hiki unaifahamu kwamba chungu hichi ndicho kinachotumiwa hata mama yako alipokuwa malkia. Umevunja utaratibu na utamaduni wa kijiji chetu.
Baba, wanawake wengi wamecheza hapa, nimewaona na wameweza kuonyesha umahiri wao, lakini sijawapenda. Baba, mimi ndio mtu wa kuchagua na mimi ndio nachagua mwanamke ninamtaka. Huyo binti alokuja hapa ndio huyo namtaka mimi.
Kwa nini ulimpokea chungu?
Baba, wakati huyu mwanamke nampokea chungu, yule binti alikuwa hajakuja, lakini alivyokuja mimi moyo wangu umetokea kumpenda baba. Sasa basi, kama mila desturi zinasema hivyo, nimekosea mimi, basi sitaki tena ufalume, sitaki ufalume tena, sitaki ufalume baba, ufalume basi, sitaki ufalume.
Piga magoti, piga magoti hapo.
Kamwene. Ndugu mtukufu mfalme, tumekuta shambani kwako wakiwa wanaiba mazao. Hivyo basi mazao tumeamua tuwapeleke ghalani na watu walete hapa.
Malkia.
Kwa nini mnaiba?
Naomba tusamehe Malkia.
Nawauliza tena, kwa nini mnaiba?
Njaa tu Malkia.
Njaa eh? Njaa eh? Hivi nyinyi hamna uwezo wa kutafuta vya kwenu?
Tunao.
Eh? Tunao. Kwa nini mnaiba? Walinzi, adhabu ni ile ile. Kila mwizi lazima akatwe kiganja chake cha mkono. Wapelekeni katika kisiki cha kifo kaadhibiwe haraka. Pumbavu.
Sasa mama, utamruhusu mtu achume bila idhini yako mama?
Yaani mimi pale kuingia siwezi. Kwa sababu niwepo nisiwepo, wao wanaingia
Lakini mama wewe mwenyewe
unafanyaje? Tena jeuri imekuponza. Jana nimekufungia ndani, nimekwambia usije ngomani, ukaja kwa kiburi chako. Na hiyo yote ili nini? Wewe upate umalkia. Hakuna mwanangu na Njige hakikisha wewe malkia, sio wewe. Bochokera mwenzako, hakikisheni huyu mnamuua, poteze kabisa sura yake, iwe kwa panga, iwe kwa shoka, iwe kumtupa majini, mhakikisha amepotea, sitaki kuona hata sura yake, sawa eh?
Chakula ni kazi rahisi sana kwetu, lakini kumbuka ahadi yetu.
Yaani ahadi nitatunza, ikibidi hata kuwaongezea, lakini tunzeni siri.
Sawa. Utawala gani wa mabavu? Tunajitahidi kulima, lakini vyakula vyote anachukua yeye. Tutafanya nini?